Amina.
Umeolewa, umeoa, haujabahatika kupata mtoto katika ndoa ulionayo. Unanisikia?
Amina.
Shida ni damu ulikozaliwa,
Amen.
damu chafu ya ukoo ulikozaliwa.
Amina.
Kuna watu waliteseka, hivi vitu viliwatesa, kwa sababu na wao wamezaliwa kwenye ukoo ule ule, ndio maana wao wanateseka haya mateso.
Amen. Amina.
Wala usihangaike, leo ni kumwita Jesus Only amwage damu juu yako. Chunguza kwanza kwenye ukoo ulikozaliwa kuna viashiria gani vya matatizo. Hata kama ukawaza sana wachawi ni sawa, lakini mchawi mwenyewe anapotaka kuleta udhaifu kwenye mwili wako lazima afanye uchunguzi wake ili ajue kwenye damu chafu ya ukoo wenu kuna nini. Akipata jibu katika upelelezi wake, kila atakachokiona ndicho atakachoanza nao. Haleluya kanisa. Watu wengine walizaliwa kwenye ukoo wenye mafanikio, lakini baada ya kujiachia na kumpa nafasi shetani kwa matendo ya zinaa na usherati, damu ikachafuliwa. Mpaka leo unaishi maisha ya shida, ulijiachia. Angalia kwanza, ukifanya biashara inakwenda. Toka ulikutana na yule Bakari avikulamba kakuchafua, kila utakachokifanya hakiendi. Kitaendaje damu imeshachafuka? Kama yeye alikuwaga ni maskini na yeye akakupa umaskini, vilivyotoka kwake vimekuhamia wewe. Leo unateseka, unatafuta nini? Eh? Wachawi, wachawi. Ukumbuke ulikuwa unavaa sketi. Usikae kama malaika, kumbuka umevaa sketi. Wangapi mwavulia sketi wewe? Wangapi wamama uliwafungulia lisani lako? Mkia juu juu, ukiona tu makalio yamebinuka wa kwako, wa kwako. Hata kama baba mseme amina, punguzeni. Yesu hataki. Hapo ndio chanzo kwa kutokufanikiwa kwako. Umempa nafasi mchawi kukuloga kwa sababu yako wewe umejiachia. Kaja kakuchafua kwa tendo la zinaa na usherati. Kila utakayemwona chukua ya kwako. Chukua yote ya kwako. Yeye anachukua ya kwake. Angalia. Umebaki kama kopo mgonga daladala. Muleba, Muleba, wewe unabaki Bukoba, Muleba wanaenda. Kuna wengine chukua, anachukua yote. Angalia umebaki tu hapo. Kiwiliwili. Maisha una kopo kabisa. Unachokifanya hakiendi. Ukifanya kinakufa, ukifanya kinakufa. Lakini wachawi hapana. Hata kama wachawi wapo, lakini wanafuata kile walichokiona kwenye ukoo wako. Ile damu ina uchafu wa aina ipi? Kuna matatizo gani kwenye ile damu? Je, kuna tatizo la kutokufanikiwa? Kuna tatizo la kuchanganyikiwa? Kuna tatizo la magonjwa ya TB? Kuna matatizo ya magonjwa ya pumu? Kuna matatizo ya magonjwa gani? Kupitia udhaifu ule na lenyewe linaingia pale pale. Leo unalalamika nini? Usilalamike. Mzee wa Yesu amekuletea ufunuo siku ya leo. Wala usilalamikie wachawi. Hata mchawi anapokuja kuvuruga, anaangalia ile damu ya ukoo wenu ina madhara gani.